Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tunasema ni asante Mtakatifu kwa ajili ya wema wako. Umetulinda, umetuhifadhi, umetupa hii nafasi, na tunaposikia neno lako ye Mtakatifu, naomba Mungu katuzungumzie, naomba Mungu katubariki, naomba Mungu katuinue, jitukuze katika ibada hii tunaposikia neno lako. Tunakataa nguvu zote na mikosi yote ya ibilisi kinyume na neno lako, kinyume na ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa wakati mfupi, hii text ambayo tumeweza kusoma sio text ambayo imekuwa mpya, lakini ni text mpya kwa ajili ya siku ya leo. Siku ya leo ningependa kuzungumza kuhusu kushinda njia zote za upinzani maishani mwetu. Kushinda njia zote za upinzani katika maisha yetu. Yaani overcoming the opposing powers in our lives. Overcoming the opposing powers in our lives. Tunaposema njia za ushindani ama upinzani katika maishani mwetu, mambo mengi yanaleta upinzani katika maisha yako. Unapokuwa na afya mbaya, magonjwa huingia katika roho ya upinzani ama katika hali ya kukupinga. In fact, ulikuwa unaenda kazi au utaweza kwenda kazi. Ulikuwa unaenda kuatendi ama kufanya biashara zako au utaenda kufanya, kwa sababu kuna kitu, kuna nguvu ambayo imekuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpendwa, unapokuwa na ushindi, unaposhinda, unakuwa na ushuhuda kwamba Mungu amekuwezesha. Wakati dada yetu akipeana ushuhuda, akitembea katika rekodi za shetani, ingawa shetani hakuwa na uhakika kama atamaliza yeye, hakuwa na uhakika kwa sababu ananga rekodi nzuri kwetu kama tumeokoka, ananga clear information. Ananga clear information kuhusu maisha yako kama umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. So shetani alikuwa anajua ya kwamba sasa huyo mtu nimemuweza, na kama sitamuweza nitakuwa nimemvunja vunja. Kwa hivyo hapo ndiye ana target. Na sasa shetani anapomwangalia anapata tena anaenda kazi vizuri, mpaka anauliza sasa ni mpaka yule pepo alikuwa amepewa ya assignment anagonga anakuwa kilema. Kwa sababu sasa shetani hawezi kucheza na mapepo ambayo ibaki kazi vizuri. Sasa anatafuta pepo ingine. Wakati unapokuwa katika hali ya maisha yako, kuna upinzani unapitia. Kuna familia nyingi zinapitia upinzani, huenda ikawa wao wenyewe hawajafungua macho, hawajaelewa kila ambacho kinakula familia zao. Mtu hajaelewa ni kitu kipi kinakula ndoa yangu. Mtu hajaelewa ni kitu kipi kinanisumbua katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kuzungumza kuhusu vile tunaweza kuwa na ushindi, vile tutaweza kushinda. Jambo la kwanza, ningependa kuambia kwamba ndiposa tuweze kuwa na ushindi juu ya ile nguvu zinazoleta upinzani katika maisha yetu. Kitu cha kwanza, we must use the opportunity properly when we are in the presence of God. Huyu ataelewa jinsi ya kutumia wakati vyema. Angalia mtu ambaye amebarikiwa na mali, amebarikiwa, ako na fedha vizuri, na mahali anapita anapata kuna watoto waombezi, anapiga piga matege na pesa ako nazo. Mahali ambapo unapata kwamba mahali ambapo anaenda kunywa bia anaenda na 200,000 300,000. Siku hizi zinaisha. Siku moja nilibarikiwa kufanya kazi kwa hoteli. Niliona wajamaa wanakuja kufanya ile mchezo ya pool, ya kusukuma hiyo. Inaitwaje? Eh? Inaitwaje? Ni pool tu. Hakuna, sio kusukuma, sio kusukuma pool, sio kusukuma mpira. Sasa hiyo sasa wakicheza, jamaa anakuja, jamaa mwingine alikuwa tajiri, alikuja na Mercedes yake akasimamisha hapo, akasema atakaye nishinda achukue hii Mercedes. Wakaanza kucheza na wanaweza wakacheza hata usiku mzima, wakacheza na yule jamaa mwingine akasema nitakushinda. Akamwambia kuna shida, ukinishinda Kifunguo, waiter ndiye amepewa kifunguo. Wakaanza kucheza, wakaanza kucheza. Jamaa akamshinda mara yake. Akamwambia, si nilikwambia mashini zangu narudi nayo. Mara ya pili hiyo jamaa akamgonga. Ya tatu tena akamgonga. Zilikuwa raundi tatu. Akampita jamaa sasa akapeana kifunguo, Mercedes Benz akapeana kifunguo. Yaani ana stress kwa sababu umemshinda. Mtu kama huyo unapata kwamba Mungu amempa fedha aweze kufanya kazi ya Mungu. Kama yeye anaweza kujiita Mkristo, unapata kwamba ni kukula na kukunywa na kujienjoy na kazi ya Mungu imelala. Hivyo ndivyo saa zingine tunafanya, tunaangalia wale ambao ni wakubwa sana, tunasahau kwamba na sisi kuna mahali Mungu ametuinua, kuna mahali ambapo tuko wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe ni mkubwa sana. Kuna mahali ambapo wengine wakikuangalia wanakuangalia na huko juu. Kuna mtu ambaye anakuangalia na huko juu. Niliwaambia siku nyingine kwamba kuna mtu ambaye anapoenda kununua nyama kwa butchery anapimiwa nyama ya 50. Mimi najua nawaambia vitu mnaona kama ni mchezo kwa sababu mko katika level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine nilikuwa nimeona jamaa anapimiwa nyama 50. Siku zikaisha tatu, siku ile ikawa bahati nzuri nienda nikapata tena anapimiwa ya 50. Unajua na mimi yangu kwangu naenda sasa nimeenda nimejisahau na 250, yani kwa nusu. Naangalia hiyo nusu watoto watashiba kweli. Sasa hii napata 50, nikauliza kwani 50? Kwako unaweza kufikiria ni nini anapelekea ni ako na kaumbe yeye akurangi nyama na ako ana kumbe anapeleka nyama 50 waenda kuchanganya this ibadilishe supu ya mboga ibadilishe. Sasa wamezoea 50. Akienda akipata pesa ni nyama 50. Mpaka mtu wa bucha anajua ni mtu wa 50. Ile siku atakuja aseme nikatie nyama ya 500 na apeane 1000. Hiyo kwanza 1000 inakuwekwa kando. Mtu wa bucha kwanza anaanza kubuy time. Akipata mwingine kwanza anamkatia yule mwingine. Akibuy time. Kwa maana anaona kama unakaa si suspect. Kwamba unaweza kuwa ni kama umeiba mali unafuatwa. Ndipo hiyo pesa afanye nini? Apeane. Yaani akuamini kwa sababu anakuzoea na ngapi? Na kafinje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kuelewa kwamba kuna wakati Mungu amekuinua uko level nyingine. Unadharau kwamba unataka kuangalia yule ako level ya juu, unasahau kwamba level yako iko juu, maana kuna mwingine ako chini yako. Mungu anataka ajue wewe unatumia wakati kwa njia gani when you have this opportunity in the presence of God. Akasema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. The moment aliweza kurealize kwamba hapa kuna uwepo wa Yesu, hapa kuna Mungu, hapa kuna mtu anapita ambaye ni mponyaji, ambaye ni Mungu, ambaye ni mweza yote. Alitumia wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka utumie wakati ukipata nafasi. Wapendwa, tunapata nafasi kuwa mbele za Mungu kwa njia mbili. Njia ya kwanza, wakati uliokoka ulipata nafasi kuingia mbele za Bwana, kujulikana mbele za Bwana. Hata mapepo anajua ya kwamba wewe ni Mkristo, anajua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na Mungu angali anakulinda. Ukiwa mwana wa Mungu uko katika uwepo wa Bwana, unatembea na Mungu, unatembea kwa uwepo wa Mungu. Ndio maana dada yetu alipoanguka kwa ile shimo, kwa sababu ya uwepo wa Mungu, mikono tu yake na by the way, mikono yake si ati ni mirefu, hata akifanya hivi sio mirefu. Hii hawezi kufikia yangu. Hii yangu nikiweka hivi ni kama imeenda kama hata ile karibu nifunike tanki. Sasa na kwa sababu ya uwepo wa Mungu, unaelewa chenye naongea? Yaani anatembea na Mungu saa yote. Hiyo ni njia moja, tunakuwa kwa uwepo wa Mungu. Another one, unakuwa kwa uwepo wa Mungu literally, yaani kifiziko. Unapatikana kwa kanisa kama hii, unaingia kwa ibada, hiyo ndio uwepo wa Mungu. Nana physical, nao tunasema literally. Unaingia kwa ibada, unapatikana ukisikiza mahubiri kwa TV, unapatikana umeangalia TV hivi, unasikiza mahubiri, uko kwa uwepo wa Mungu. Na maana kuna mambo ambayo Mungu atakuzungumzia kupitia mahubiri. Mungu anataka uriaki uweze kutumia wakati vyema. Mungu akisema tubu dhambi, unatumia wakati huo vyema kutubu dhambi zako. Nilipokuwa nasoma hii maandiko, Mungu aliponielekeza hii maandiko, nikauliza Mungu, hii maandiko sijawahi Akaniambia kuna mtu anasikia ujumbe. Alipoanza kunizungumzia, nikastuka sana kupata message nyingine mpya kwamba ninapokuwa in the presence of God nitumie wakati vyema. Jamaa amepatikana kwa uwepo wa Mungu, amepaza sauti, anamwambia Yesu nihurumie. Wapendwa, unatumia wakati wako kivipi when you are in the presence of God? Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunatumia wakati katika hali ya kupoteza wakati. Tunapoteza wakati in the presence of God. Tunapoteza wakati tukiwa kwa uwepo wa Mungu, maana Mungu ametupa hiyo nafasi. Four ways of using the opportunity properly when you are in the presence of God. Njia ile ambazo tunaweza kuangalia vile tunafaa kutumia wakati tukiwa kwa uwepo wa Mungu. Jambo la kwanza, positioning ourselves in the Lord. Yaani kujipanga katika Bwana. Kujipanga katika Bwana. You must position yourself in the Lord. Kuna watu hawajaelewa the way you need to position yourself in the Lord. Tunaposoma kitabu cha Second Chronicles chapter 20 from verse 15. Tukisoma verse 17, Biblia inasema ya kwamba wakati yule mtumishi wa Mungu aliyetumwa akazungumza na Jehoshaphat na watu wa Yuda na Yerusalemu, aliwaambia msiweze kuwa na shida. Huyo jamaa mahali ambapo alikuwa mahali ambapo anaweza akapata watu akuwekwa. In fact, hao watu wanajua, they know how to position themselves. Hao vipofu wenye wanabebanga vipofu wanajua mahali wana position hao jamaa. Ampelekani kwa mto, ampelekani mahali popote, anampeleka kwa njia ambayo iko na watu wengi. Position yourself. Anawapeleka kwa njia ambayo mahali ambapo anajua ya kwamba hapa atapokea coin. Na mahali ambapo alikuwa amepelekwa ni sehemu ilikuwa kubwa, njia ambayo umati unaweza ukapita. Maana ukisoma from verse 46, Yesu alikuwa anapita yeye na wanafunzi wake na umati wa watu ulikuwa unamfuata. Kwa hivyo ni njia ilikuwa kubwa. They knew how to position this guy, how to position themselves. As a Christian, you must understand on how to position yourself in the Lord. Sasa sio kuposition yourself anyhow, unajiposition ama unajipanga katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu bado hawajajipanga na ni Wakristo, wanakaa bado hawajajipanga na mambo bado iko hivi hivi, iko shegemnege, lakini bado hawajajipanga. Unahitaji kujipanga katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajipanga kitu cha kwanza kwa kutubu dhambi. Mungu anapoona mtu ambaye ako na dhambi, unapoomba ukiwa na dhambi mbele za Mungu, maombi yako inakuwa kelele, inakuwa tu kama kupiga kelele. Mungu anataka kwanza kujipanga kwako, utubu dhambi, ukae sawa na Mungu. Unapomwomba Mungu anasikiza, maana maombi yako yanakuwa kama manukato mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Njia moja unaanza kujipanga, lazima uwe mtu ambaye anatubu dhambi. Unatubu dhambi, umejipanga. Mtu ambaye amejipanga vizuri, lazima uweze kuelewa ya kwamba wewe ni Mkristo, uishi maisha ambayo ni matakatifu, uishi Mkristo ambayo ni maisha yanayopendeza watu, yanampendeza Mungu na yanakupendeza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usijali na maadui zako, maana wataongea, hawataacha kunena. Wacha nikwambie, hautaweza kuzuia ndege kuruka juu hapa kwa kichwa yako juu kabisa. Watapita tu mahali ambapo ufikii, ataruka tu, aruke aende aruke, lakini ndege huyo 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 hawezi akatua kwa kichwa yako. Hata yeye mwenyewe anaogopa, utamkamata ama utamgonga, kwa sababu uko na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Hautazuia midomo ya wasengenyaji, wanaitwaje? Wale watu kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hautawazuia, wataongea. Mama ukibadilisha nywele wataongea. Bwana Yesu asifiwe. Revelation kwaya, mkibadilisha uniform wataongea. Bwana Yesu asifiwe. Maana hauwezi kuwazuia kuongea, wataongea, lazima na wewe usimame. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa na umebadilisha uniform na una wimbo, lazima unabadilisha wimbo na unaongeza wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuongeza wimbo kama ukuji mazoezi. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Kama ile wimbo umeimba hapa, mtu akisikiza kama hajakuja mazoezi, mwambie kuja hapo hivi na sisi, atafungua mdomo hivi. Auliza hapa tunaenda wapi? Maana naenda hivi, naenda hivi. Napiga kona. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujipanga. You need to position yourself with the Lord. Kuna Wakristo wengi hawajaelewa jinsi ya kuposition themselves. Hawajaelewa jinsi ya kujipanga. Kipofu amepangwa mahali ambapo watu wanapitia. Tena watu wengi. Maana Yesu, kama hiyo sehemu haikuwa kubwa, Yesu angepita mahali pale. Kwa amepita mahali, maana alikuwa na umati mwingi. Wapendwa, tunapoongea kuhusu to position ourselves in the Lord, kujipanga kwa Yesu, uweze kuelewa vizuri. Uweze kuelewa vizuri kwamba tunaacha, tunaposoma mambo ya Bartimaeus, tunaweza kuelewa na Mungu anataka tufanye nini. Kwa hiyo hapa tunapata ufunuo kwamba na sisi inatubidi ama inatufaa tuweze kujipanga vyema tukiwa in the presence of God. Ujipange vizuri. Kama ni mambo ya Ukristo, ujipange vizuri. Mbingu ikuone, iitikie kwamba huyo mtu amejipanga. Watu wa kidunia wakuone, wajue kwamba huyu mtu ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna Wakristo ambao hata wanaficha Ukristo wao wakiwa wana wenye dhambi. Hebu nikwambie, ukipata mzee kabisa mzuri kwa kanisa, mzee ambaye anaheshimiwa kwa kanisa, kuna pesa, ni mbuyu, lakini anakunywa pombe. Wenye wanamuuzia pombe, si wanajuanga ni customer wao. Akianza kuhubiria wenye na customer wao watakubali. Maana anawapelekea pesa na anawahubiria ya nini? Yaani ni kupanga ujielewe wewe ni nani in the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Ujielewe Mungu anataka ufanye kitu gani. Jambo la pili, we must identify the voice of Christ from other voices. Lazima tutambue sauti ya Mungu kutokana ama kutoka kwa zile sauti zingine. Watu wengi hawajatambua sauti ya Mungu. Watu wengi wanaenda tu na sauti ambayo wanasikia. Inawezekanaje mtu anakudanganya? Life. Wapendwa, hata wale ambao mko na family, wale ambao mumeolewa, mumeoa, hata mtu akikwambia mke wako ni mbaya, wacha kuitikia maneno yake. Hey, leo umesemaje? Wacha kuitikia. Anza ingia kwa maombi. Sio kila sauti ambayo inakuja kwako iko na good intention. Sauti zingine ziko na bad intention in your family, in your life. Unaona mtu anaanza kukuambia mabaya kuhusu watoto wako na hujachunguza na hujui, unaanza kuitikia. Enda mbele za Mungu na wewe uweze kuambia Mungu akupe sauti ya pili ambayo ni ya ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, sio kila sauti ambayo unasikia ni nzuri. Hakuna vile mtu anakuconvince na unachukia mwenzako for nothing. Na sio wewe unajua, ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Allow people to advise you, but not allow them to decide for you. In fact, wanaweza kudecide, wanaweza kuadvise, lakini it is you to decide what you do. Hata watu wanaweza wakakuadvise, wakwambie wewe kijana, huyo msichana ni mzuri. Unakubaliana, wasaa kuadvise. Sasa ni wewe unafanya nini? Una decide, wewe uchunguze huyo msichana umemwambia ni mzuri ama ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Huku kwetu tulikuwa na msichana mzuri, alikuwa katika secondary. Secondary hii tulikuwa mixed. Sasa msichana alikuwa mzuri, ukimwangalia hapo sawa. Na akiimba, hai tulikuwa tunamuitanga polisi. Anaimba. Mpaka sasa vijana form 3, form 4 tunakaa hapo lakini ikifika wakati wa mankuli, dada alikuwa na sahani tatu. Alikuwa prefect, sahani tatu zake. Ingine kuna mwenye anambebea na anabeba mbili. Na yote sasa wale wanaume walipojua hivyo wakajitoa tu pole pole. Hakuna mwenye atasema ati unaimba vizuri ati I love you. Hakuna. Utapata hiyo. Huyo sahani ngapi? Tatu, zile kubwa kubwa. But when people gives you some advice, enda mbele za Mungu uweze kuelewa sauti imetoka kwa Mungu ama imetoka kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile saa zingine sauti inatoka kwa watu. Hebu angalia hapa. Wakati aliposikiza sauti ya watu wengi, aliulizia ni nini kinaendelea, akaambiwa ni Yesu Mnazareti anapita. Aliweza kuelewa sauti, ndiposa aulizie, alielewa sauti sio Anambia anataka ulale kwa dhambi. Afadhali yule anakuambia hii ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali mchungaji anakuambia ya kwamba ati unajua Mungu angaliangi tu, Mungu angaliangi mavazi, Mungu angaliangi si nini, anaangalia moyo. Kile kinaonekana hapa nje ndio kinatengenezwa kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nikipata umevaa kwa njia kama katuni na unaniogopa unatoroka, najua hiyo ndio moyo inakaa moyo inakaa katuni tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu amevaa, yani ati kwa sababu ni holiday, amevaa kimnyama. Hata mtu wa kwenda kwa babu havangi hivi. Wewe unauliza, Bwana Yesu asifiwe. Wanarika oye. Wanarika oye. Unaona mwanarika hapo hapa Nairobi na wazazi wake hawako hapo. Kwa sababu hana aibu, wazazi wake hawako hapa Nairobi. Unakuta amevaa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Naona vijana mnavanga nguo zimekatika katika hapo. Sasa kama nguo imekatika hapo, imekatika hapo. Na by the way ile nguo nyingine sasa kama imekatika hapo, kuanzia hapo ikakatika. Na ni msichana na mwili imenyooka vizuri. Hiyo nguo unajua zilitengenezwa wapi? Intention ya huyu alikuwa anatengeneza alikuwa na intention gani? Bwana Yesu asifiwe. Usikubali akamwambia yule Mungu, kubali yule mchungaji anakuonya na kuambia ukweli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile mzee uko hapa Nairobi na uko na kampango ka kando na nyumbani watoto hawajawahi kula nyama. Hapo mpango wa kando huyo jamaa unamnunulia nyama. Alafu nasikia, alafu unataka Mungu afurahie watoto wako wakienda university wakukumbuke. Kuna wengine hawatakumbukwa na watoto wao kwa sababu hata wao hawakukumbuka yule mtoto akiwa nyumbani wamnunulie nyama, wanamnunulia mpango wa kando. Una expect mtoto akienda university akukumbuke. Hata kukumbuka, mnunulie nyama unapoenda nyumbani, yani at least mpaka mbinguni ijulikane. Ukiwa na finance yako kidogo, uimanage kwa familia yako, sio kwa familia za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu nimekosea? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, angalia. Hakuna vile unakaa na wengine hapa mko na wazazi na wengine hawana. Na wengine hawana. Na niliwaambia siku nyingine. Na mzazi anakaa kama katuni nyumbani. Na wewe umevaa nguo unabadilisha, unabadilisha. Yaani ukiingia kwa wardrobe yako zile nguo ziko mahali pale. Na mzazi wako anavaa zile nguo za kumi kumi. Unapata mzee anaenda chagua chagua. Kumbe nguo ni za wamama. Zile shati za wamama zinaitwaje? Blouse. Anapata chagua chagua, hapa chagua chagua, hapa ni mbao 50. Anaangalia. Kumbe hii shati inawezekana 50, kumbe ni blouse. Unaona kwa mzee amevaa blouse. Au akafikiria ni shati. Na mtoto wake huko Nairobi anavaa vizuri. Sijui kama unanipata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We must identify the voice of God. Mungu anapozungumza, mchungaji akihubiri, anapokuonya, ni sauti kutoka kwa Mungu. Usiongojee mtu ambaye anakuambia wewe ni mzuri ukijua wewe ni mbaya. Usiongojee mtu anakuambia utabarikiwa ukijua ya kwamba kuna dhambi zinakuzuia usibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, don't keep quiet when things are not working in your life. Kuna watu nyamaza. Wakati alipogundua yeye ni kipofu na amegundua kwamba Yesu anapita, hakunyamaza, alipaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Na hata akanyamazishwa, hakukubali kunyamazishwa kwa sababu anajua yeye ndiye ana macho. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kunyamazishwa na wamama wengine, usikubali kunyamazishwa na wazee wengine, usikubali kunyamazishwa na wanarika wengine. Ikiwa unatambua wewe ndio uko na shida, paza sauti mbele za Bwana. Watu wakisema, ngoja nikwambie, watu hufunga. Si mzee unajuanga tukienda huko kimaombi, unaona unapata mama mzee. Nilipata, unajua kuna siku nyingine nimeenda kwa wiki mzima, nikapata mama mzee hapo hapo. Unajua nikaanza kuangalia mimi na huyo mama, na alikuwa kitu kama over 70 years na amefunga. Mpaka inafika mahali nakuwa tempted kumwambia Mungu, Mungu usihurumie kwanza huyo mama. Usaidie yeye kwanza aendake nyumbani at least kama amejibiwa. Yaani unaangalia mama ako over 70 na amefunga. Bwana Yesu asifiwe. Don't keep quiet. Asubuhi niliwaambia kuhusu kijana mchungaji ambaye alifunga ministry yake ili collapse, Akaachana nayo, akaendelea kuomba. Anasikia anasukuma msukumo, hakuna msukumo ndani ya moyo wake. Naambia Mungu utafanyaje? Na mambo iliharibika. Ilibidi aende 40 days fasting, 40 days. Anakunywa maji ile iko na rangi. Anakunywa. Jama na hapo hapo kwa maombi na unapata yeye ndiye anamop ile sehemu ambayo ile kikundi unaambiwa wenye wako na neema ya kuosha nyumba ya Mungu mubaki nyuma. Na hapo hapo. Yaani nilimwangalia anainua kiti karibu angukie hiyo kiti. Mpaka ikabidi na mimi nijitoe sasa nianze kushika na kumwambia si ukae chini. Nilipogundua amefika ni 40 days. Sasa ile siku alikuwa anatoka ndio nilikuwa natoka. Nilikuwa watu tulikuwa tunamadvise vile unakula. Ameisha. Ameenda, anaenda mahali fulani, unaona amefika mahali akalalia kidogo hivi. Kumbe nguvu zimeisha. Amemaliza 40 days. Sasa na inakuwa recommended usipite hapo. Ukigunduliwa umepita hapo unafukuzwa. Sasa tulipokuja nikawa naanza kumonitor vile anakula. Maana inaelewa. Maana small intestine zimefungana. Lazima kitu ingie mahali pale ianze kufungua pole pole. Basi kung'ang'ana. Kile mpaka my wife akaniambia please pastor. Mwambie sasa una dadi unaniita pastor. Eh ndio. Sasa huyo ni pastor. Chunguza huyo mtu. Piga na umpigie simu mara mbili. Leo asubuhi sikumpigia na umpigia lunch. Lakini sasa tangu Friday anaendelea vizuri. Aliniambia mchungaji, nimekunywa kauchi, naendelea vizuri. Namwambia maliza 3 hours ndio kunywa ingine. Nangojea. Anaendelea tu kuomba, amemaliza. Sasa kwa nini? Mambo haikuwa mizuri na hapo keep quiet. Unakuta kwamba mama uko hapa na mzee wako amekuwa John Cena kwa nyumba. Makofi na ngumi ndizo hizo. Hadi wewe ndiye anajibu. Kuna wengine wanajifundisha wake sawa. Anajaribu kama akienda kuongana na wanaume wengine kama watamuweza. So sasa hiyo umefanya makosa kidogo na kudiscipline. Aone kama utainua, kama utazuia na block. Alafu uwezo atumenyamaza ndee. Uwezo ukaomba, uwezo ukafunga. Ni kukasirika kwa nyumba, ni kuanza kuambia wamama wengine huyo mzee sijui ni nini, achana na mzee. Enda mbele za Mungu, atagonga huyo mzee atarudi kwa laini. Utaona mtu alikunyemelea. Dadi yake nisamee. Hapo unashangaa ni yule mtu ama ako na chama zingine. Wengi wamenyamaza, wamekeep quiet. Wazee wengi wanaumizwa kwa nyumba na wamekeep quiet. Ama wazee, Mungu akubariki mzee kama kwa mama mmoja ambaye yule alikuwa anaitwa Conjestina. Kama utakuwa na Conjestina kwa nyumba, oh mama, kuna wamama Conjestina. Ukimshtua anaanza mazoezi kwa nyumba. Sasa mzee aanza kuongea, unaona mama anaanza kufanya mazoezi kwa nyumba. Ana forward anaruka kwa nyumba. Forward kama ile inaitwaje? Anaruka kwa nyumba. Somersault. Anaanza hivi. Yeah. Akongelesi, alafu mzee anajikuta tu anaenda. Anaenda. Alafu hapo umenyamaza hapo, hauwezi kuingia kwa Bwana. You are keeping quiet. Yule chama kipofu hakunyamaza, maana ndiye alielewa mimi ndio sina macho. Akinyamazishwa hakunyamaza. Wewe endelea kunyamaza na mambo yameharibika. Ulianza biashara ya kuuza sukuma ikakataa, ukaanza ya kuuza njugu ikakataa. Ukaanza sasa, yani unakaa tu tourist kwa biashara. Umeonja hii kufanya. Mpaka kila mtu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kunyamaza, enda mbele za Bwana. Tafuta sadaka. Mwambie Mungu ninataka kufungua mambo. Mwambie Mungu ninataka. Jana nilikuwa naongea na my wife, namwambia vitu zingine tunajifunganga. Nilimwambia nilikuwa mchana majuzi. Mwambia dadi nyamaza, sikiza. Tunasema tunataka kufika miaka 100. Nikamwambia mimi niomba Mungu, mzee niomba Mungu. Aje niwaambie nikwambie. Tunataka kufika miaka 100. Mimi tutapatana huko mbele tukiwa tunasema tumepita 100. Tumepita 100. Tukia wale watu vijana wengine wako hapo tutapata wameisha. Na sisi tutakuwa tunakula mahindi na tumepita miaka 100. Na ikanyaga vizuri. Bwana asifiwe. Mungu akaniambia hakuna vile utataka kufika miaka 100 na hujalipia miaka moja ticket. Ticket inaitwa ticket ama ticket whichever. 10 years inaitwaje? 10 years unailipia na 1000. 10 years ingine hata ile imepita. Unakuja na sadaka na Mungu. Ni Mungu shetani akatae.
Unaweka mbele za Bwana. Na tusiseme ati tutafika miaka na hakuna kitu kingine na umenyamaza, ni kama wewe umenyamaza tu na mambo yakiharibika. Na kwenu watu na kwenu uende kama watu wanakufa kama ukifika 70 ndio amemaliza sana miaka mingi, na unasema tu nitafika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zingine unakataa, unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu, hii nimeikataa. Hii nimeikataa. Si ati umekata mikono mitupu. Angalia wakati tunafanyanga michango. Tulikuwa tunasema kwaya iimbe, mtu anakuja hapa, hiyo kwaya nimeisimamisha na shilingi 200. Na mwingine anasema hiyo kwaya itaimba, nimeongeza 200 zingine juu iimbe. Mwingine anasema hiyo tu nimeisimamisha na 600. Mwingine anasema hiyo kwaya itaimba na 1000, anasarenda. Anaangalia elfu sitaisha, anasema wacha tuimbe. Kwa nini? Kwa sababu sadaka hii inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka huongea. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka huongea. Kwa nini hapa ni sadaka yake ikaongea, fedha ikaingia. Na sadaka ya Kaini ikaongea, baraka zikatokea. Sadaka yake itaongea sauti ya kukubariki ama sauti ya kukulaani. Ndio maana nawaambiaga hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mimi niendelee kuongea. Unaposikia naongea, mchungaji anajua chenye anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua wapendwa, don't keep quiet. Usikuwe mtu wa kujililia saa yote ukiwa na shida. Simama imara. Wewe ni shujaa. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Wacha kujililia saa yote. Shida imekufanya ukalia ukalia mpaka machozi ambayo haifai kutoka inatoka. Machozi yako is very gold, ni very expensive. Ni kama machozi ya wanaume. Hiyo siku hii inakuwa machozi ya wanaume gold. Gold. Yaani kama sasa wacha saa yote unalia unalia ovyo ovyo. Lia kama umeweka kitu mbele za Mungu. Lia ukimwambia Mungu kimaanisha. Unaona? Wapendwa, tunahitaji keep quiet. Mambo yakiwa yameharibika. Sijui kama umenipata. Bwana Yesu asifiwe. Hii mahubiri itakuwa series. Nataka kumalizia hapo. Hii mahubiri itakuwa series. Acha nitaje tu moja. Wakati before niende kutaja moja, na by the way ndio ya mwisho. Wakati Esther, Mordekai ametuma ripoti kwa Esther. Kitabu cha Esther chapter 4 verse 12 to 16. Mordekai ametuma ripoti kwa Esther kwamba akimwambia kwamba ni Hamani anatumaliza. Alikuwa Hamani ama Hamani? Hamani. Akamwambia Hamani anatumaliza. Tafadhali enda kutetea kwa mfalme. Esther akaanza kulia, unajua, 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 unajua wewe unajua, unajua. Ya, masaa ya kwenda, masiku yangu ya kwenda kwa mfalme itafika, unajua. Akamwambia ni nani ajuaye wakati kama huu ungekuwa queen, ungekuwa malkia. Ukinyamaza kimya, if you keep quiet, anamwambia msaada wa wana wa Israeli itatoka kwingine, msaada wetu itatoka kwingine. Walikuwa naamini ya kwamba lazima msaada wao utokee, lakini wewe na nyumba yako mtaangamia. Akamwambia usifikirie hapo uko sawa, uko safe, wewe tu ni damu yetu tu, hauko safe. Yule mama akaelewa, akasema kumbe ukikeep quiet hata msaada hautakuja kwako. Mama akasema enda mfunge. Ndiye alisema yule Queen Esther akasema enda mfunge siku 3, msikule wala msikunywe usiku na mchana, mpaka ng'ombe zenu wafunge, wapige kelele, hiyo kelele itasikika, na mimi nitaenda kufunga na my maid. Na yeye akafunga siku 3 zikaisha, akaenda kwa mfalme. Mfalme alipomuona hakumuuliza Esther masaa itafika kama siku, alimwambia Esther, unataka nini? Hata kama ni nusu ya mali yangu, hata kama ni ufalme, nusu ya ufalme, sema unataka nini nitakupatia. Kwa nini? Kwa sababu haku keep quiet. Na mtu hapo hapa ame keep quiet na mambo yameharibika. Naangalia kijana chaoa, unasema you know ni pesa natafuta. Ndio unatafuta mpaka lini? Ni pesa tu natafuta. Ume keep quiet. Kwa Mungu, enda mbele za Bwana, chukua hatua. Enda mbele za Bwana, chukua hatua. Enda mbele za Bwana, keep quiet. Vitu zingine sio ya kunyamazia. Yesu akaambia wanafunzi wake, mapepo nyingine sio ya kukemea tu hivi, ni ya kufunga na kuomba. Kuna mapepo ambayo unafunga na kuomba. Kuna mengine ambayo sio kufunga, ni kuchapa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Don't keep quiet. Wapendwa, tusinyamaze tunapoona hii mambo inaharibika. Hakuna vile tunaona mambo inaharibika. Wapendwa, kuja hata kama Jumamosi unakuja saa 10, Kuja uone kama wamemopo. By the way, jana tulikuwa mazishi ya Esther, Mama Esther, yule anaitwa Penina Philip. Sister yake alikufa, jana tulikuwa tumeenda mazishi huko Machakos. Kwa hivyo obviously nikakuwa hapa. Siku nyingine mchungaji mwingine aliniuliza hapa, "Hey, na mchungaji una mop hapa?" Nimwambia hapana, hizi ni baraka najiwekea. Wenye hawajui sauri yao. Mimi najiwekea akiba yangu iko karibu kujaa. Na ikijaa zaidi imejaa, wataanza kusema sijui nini, alienda wapi, sijui nini. Sasa ile naona sijui kama ni hapa au ni kule kwingine, pale ambapo Mungu atatubariki hii kanisa. Ukiona brado yangu imebaki mahali, usianze kusema ati ni uchawi. Yesu asifiwe. Na itakuja, lazima ikuje, kwani itaenda wapi? Mimi sitakuwa na plato na Mungu, Mungu atakuwa na plato mimi. Walikuwa wamekula nini? Lazima itakuja. Inaitengeneza hata kwa kumopu peke yake. Kwa kumopu, maana hiyo ndio sadaka niko nayo. Mwingine akaniuliza wakati nilikuwa na mopu na vijana wengine huko Katoloni. Sasa ikawa bahati nzuri nikapata nafasi ya kuhubiri. Niliposimama, nilipoenda kuhubiri, hai, yani yule wenye tulikuwa tuna mopu nao walisuka, "Reverend, huku tuambia sasa wewe ni reverend, tunafikia kama ni mzee mwingine tu hapa hivi." Yaani wakaniambia hapana, utamwambia wewe, hizi ni akaunti yangu naendelea kujaza, shares zangu zinaendelea kujaza. Wakashangaa, kumbe yani wanafikia tu wenye wana mopo hapo. Nikamwambia wewe, ninajua hapo chenye nafanya ni shares zangu naingiza. Au mwingine unafikiria hapa ni wanarika, wengine wanarika wenye wao wakuji. Wasi wakuje, wase tukuje, wamama tukuje. Wamama gani? Usikose kuja, kujeni. Vijana wakikataa, tunakula mema ya nchi wakiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, wapendwa, don't keep quiet. Hii kazi ya Mungu inahitaji ujikakamue. Mwambie Mungu, fanya chochote kile unaweza ukafanya kwa kanisa ya Bwana. Fanya chochote, usiongojee. Hubiria mtu mmoja akuje, mwambie Mungu, nilihubiria mtu mmoja akaja, mtoto wangu bwana hajaokoka, mzee bwana hajakuja. Wamama, kama kuna uwezo wa kuhubiria mama mwingine akuje kanisani, mlete. Alafu unaenda mbele za Mungu na kuwa kikwazo kwake. Mwambie Mungu, nilihubiria yule mama akaingia, nikamng'ang'ana akaingia, na mzee wangu akakataa. Mungu naomba Mungu tuma mtu yeyote, hata kama atachapa makofi na malaika, sasa akuje kwa kanisa. Sasa unaambia Mungu nini na mmoja hakuna kitu kile kufanya kwa kazi ya Bwana? Mungu anataka kusikiza kutoka kwako, wewe umefanya nini? Hezekia wakati ameambiwa nakufa, sio kwamba Mungu hakuwa anajua ya kwamba hutakufa. Alikuwa anataka wengine wasikie kutoka kwa Hezekia kenye alifanya. Hezekia akamwambia Mungu, Mungu kumbuka, nimefanya yaliyo mema mbele zako na nikatembea kwa uaminifu mbele zako. Mungu akaangalia kwa rekodi akasema ni sawa. Akamwambia Isaya, kimbia, rudi, rudi, rudi kabla hajakufa, rudi kabla hajaanza kupeana will. Mwambie nimemwongezea miaka 15. Lazima Mungu atende. Jamaa hakunyamaza, alipiga sauti, alipiga nduru. Akinyamazishwa akapiga nduru na ikasikika kwamba jamaa ametendewa. Jambo la mwisho, nimesema ni series, hatujaenda point ya pili. Jambo la mwisho, don't allow people to silence you. Don't allow people to silence you. Don't allow even any situation to silence you when you know the power of your miracle worker. Don't allow people to silence you when you know the power of your miracle worker. Usiruhusu watu wakunyamazishe ikiwa unajua nguvu ya Mungu wako yule anayetenda miujiza katika maisha yako. For sure, for sure. Inawezekanaje Esther Mwangangi, Esther Mbuvi aamue watu wamsilence akiona na macho yake vile Yesu alimuokoa akahami? Mwangangi amesema akahami juu ya sewage, juu ya kinyesi, kinyesi inapitanga mbio. Unawezaje ukaamua umeona vile Mungu amekutendea na uamue situation ikunyamazishe. Situation ikunyamazishe kutoka kwa Ukristo wako. Umekuwa Mkristo, wewe mama ukiwa msichana umekuwa Mkristo, umetembea kwa Ukristo na sasa hivi umeolewa. Situation ya kuolewa imeanza kukunyamazisha, imeanza kunyamazisha Ukristo wako na umekubaliana unyamaze. Yule mjamaa hakunyamaza, aliponyamazishwa, in fact the Bible says he shouted the more, akaongeza sauti akisema, Akasimama akasema afanye nini? Aitwe. Hata umenyamazishwa kwa sababu shida imetokea kwa maisha yako ya mwanarika. Unanyamazishwa kwa nini? Unanyamazishwa na situation. Kazini mahali huko ni shida, ni shida mpaka umeanza kutafuta mbinu ya kujitetea. Wapendwa, don't allow people, don't allow situations to silence you when you know the power of your miracle worker who is Jesus Christ. Naomba usimame juu. Simama juu.